Naam, karibu kwenye chaneli yetu ya PESA Chap. PESA Chap ni kampuni ambayo inatoa mafunzo ya namna gani ambavyo unaweza kupata pesa au kujiingizia kipato kupitia simu yako ya mkononi, yani smartphone yako. Kwa hiyo unaweza ukajifunza hapa kupitia chaneli yetu. Kwa hiyo ili uweze kujifunza, bonyeza kitufe cha subscribe hapo chini ili uweze kupata njia mbalimbali ambazo tunazitoa kila siku za kuingiza kipato kupitia simu yako. Tunafundisha na tutakusaidia. Karibu, usisahau kusubscribe.
Umewahi kujiuliza ni namna gani ambavyo unaweza ukaitumia lot size ya 0.01 kwenye boom au kwenye crash au kwenye volatility zote ambazo zinaanzia na lot size ya 0.1? Basi kama umewahi kuwa na maswali ya namna hiyo na ukupata majibu, basi hii video hapa inakusaidia na inajibu maswali yako yote na inakuonyesha ni namna gani ambavyo unaweza ukaitumia na ikawa na manufaa mazuri kwako. Hii njia ni nzuri sana kwa wale wote wenye mitaji midogo. Hii itakuwa ni nzuri sana kwao, lakini pili kwa wale ambao ni maswing traders ambao wanaogopa ku lose pesa, yani ana mtaji wake ila ana hofu kupoteza. Kwa hiyo kwenye soko la trade na stock markets kuna ile up and down, kuna support na resistance. Kwa hiyo soko linaweza likaenda likagonga kwenye support then likarudi tena kwenye resistance ile ya mwanzo. Kwa hiyo nitakuonyesha ni pair gani ambazo nazitumia na ni nzuri sana unapotumia lot size ya 0.01. Kama unavyoziona hapo kuna boom na crash index, lakini pia kuna step index ambayo ipo very fast sana, na unaweza ukapiga pesa sana na hata kulose pesa vile vile. Lakini pia kuna volatility ya 100 index na yenyewe pia ina lot size ya kuanzia 0.1. Kwa hiyo lakini pia unaweza ukaitumia 0.11, 0.01, na volatility ya 10 S index aina hii yenyewe ni nzuri pia, unaweza ukaitrade na ukapata faida. Kikubwa kwenye hichi faida yake ni kwamba ni vigumu sana kuunguza akaunti, lakini pia inawasaidia wale wenye mitaji midogo. Kama una mtaji mdogo, let's say dola 10, 15, 20, 25, unataka kukuza mtaji wako bila ya hofu wala pressure yoyote ya kuunguza akaunti, basi unaweza ukaitumia lot size ya 0.01, na hii ni kwa wale ambao wana trade index za boom, crash pamoja na volatility ambazo zinaanza na lot size ya 0.0 kama nilivyozionyesha hapo. Cha kwanza unaingia kwenye platform yako, utachagua ni pair gani ambayo unataka kutrade katika hizo. Mimi naanza na mfano wa crash index. Nimeangalia pale nimeona kuna signal labda ya kusell, na kutokana na nilivyoangalia pale na nani zangu zinavyonionyesha. Cha kwanza unachotakiwa kukifanya ni ku place order. Utakuwa una place order na itakuja katika mtindo wa lot size ya moja ya 0.1. Utakapo press unatakiwa uongeze badala ya kuwa 0.1 iwe 0.11, yani 0.11. Utaongeza pale, kuna zile za left kuongeza, kuna za right right kuongeza na left kupunguza. Kwa hiyo utaongeza pale itakuja 0.01, 0.11, then uta place order yako sokoni. Utakapo place order yako itakuwa katika mtindo huu hapo, tayari itakuwa sokoni. Hapo uta lose some pips, uta lose pips kadhaa. Kwa hiyo cha kufanya sasa, inabidi uclose, utabonyeza pale, itakuja namna hiyo, inabidi uifunge order yako. Sasa unaifunga kwa namna gani? Angalia hapa namna ambavyo unaweza ukaifunga order yako. Baada ya kubonyeza pale, unabonyeza ile ya kuclose. Utakapo close utapanda pale juu, utapunguza kutoka kwenye 0.11 inabidi irudi 0.1. Utakapoirudisha 0.1 utaona pale chini zinapungua pips zile pale kwenye kuclose. Kwa hiyo itakuwa katika mtindo huo hapo, uta close katika 0.1. Utakapokufungia oda yako katika 0.1, kuna 0.01 inabaki.
ambayo ndio inakuwa sokoni. Kwa utakapo close, baada ya ku close order yako itabaki hivi hapa kwamba sell, crash index sell 0.01, na utaangalia uweke wapi stop loss, target profit na nini, itakuwa vizuri.
Na ukitumia lot size ya 0.01 ina faida kubwa. Kwanza ni vigumu kuunguza akaunti, lakini pia unaweza ukawa swing trader ukiwa na mtaji mdogo. Na kwa wale wenye mitaji midogo, mtu hana mtaji anahitaji ku trade forex, hii hapa ni nzuri, inaweza kukutengenezea ukapata dola 2 mpaka 5 kwa siku, ni nzuri sana. Usisahau kusubscribe hapo chini ili upate video mpya kila siku, na ninakuomba usisahau tena kusubscribe.